Rufaa kudumisha uamuzi wa mahakama kuharamisha matozo ya nyumba. Adagala aidha aliongeza kwamba uamuzi huo pia utalemaza mpango wa serikali ya Kenya Kwanza wa kuwapa Wakenya nyumba bora. Alizungumza akiwa katika gatuzi la Vihiga.
Na a lot of resources zimetumika kwa mambo ya public participation so that hizi nyumba zijengwe in various counties, and some counties already the construction is going on. Na hii now it is now a setback because Kenya Kwanza in the manifesto ilikuwa part of affordable housing ilikuwa ndani. So by halting, by the court stopping, this is now halting the whole process, inafanya the whole process isiendelee. Na hii process imekuwa ikiendelea, ujenzi ambao ulikuwa umeendelea, kuna watu wetu ambao walikuwa wamechukua contracts hizo wanajenga na wameemploy, kwa sababu we have a problem, kuna shida ya unemployment, walikuwa wameemploy vijana wetu wapate ajira angalau waweke pesa mfukoni. But now this halting will disturb everything. Sasa itakuwa white, white elephant. Na hizi nyumba tumeona katika counties zenye zimeanzisha miradi, tulikuwa tunaona inaendelea kuwa na ujenzi.
Afisa wa polisi kutoka kituo cha Makueni mjini Wote anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Makueni baada ya kuripotiwa kujipiga risasi kimakosa wakati walipokuwa wakipambana na wezi waliokuwa wakiiba vyuma vya ujenzi wa uwanja wa Wote usiku wa kuamkia Alhamisi. Kwenye tukio hilo, washukiwa 9 wa wizi walitiwa mbaroni huku wengine 4 wakitoroka. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu wa eneo la Makueni Steven Nzioka, kumekuwa na ongezeko la wizi mjini Wote.
Siku ya Jumatano mwendo wa saa 4 usiku, kundi la washukiwa wa wizi wakiwa kwenye magari mawili, lori na gari ndogo, walijaribu kuiba vifaa vya ujenzi wa uwanja wa Wote baada ya kumteka mlinzi, kumfunga kwa kamba na kumfungia kwenye chumba kimoja.
We have the exhibits plus the lorry which was supposed to transport those stolen items. So we have those recoveries, and we have the suspects in our police custody, and we are preparing them to appear before court tomorrow.
Ijapokuwa maafisa wa polisi walifika wakati ufaao, wale waliokuwa kwenye gari ndogo ambao wanaaminika kuwa wenye njama walifanikiwa kutoroka, huku polisi wakiendeleza msako mkali kwa winda wanne hao.
Nilikuwa nimenunua chuma Tononoka ya 6 million last week, na inaonekana ni kama kuna watu walitrack wakajua hiyo chuma imeingia Wote.
Cha kusikitisha ni kuwa kuna afisa wa polisi aliyejipiga risasi kimakosa kwenye kizaazaa hicho. Usimamizi wa hospitali ya Makueni umesema polisi aliyejipiga risasi kimakosa anaendelea kupata nafuu.
During the time we were pursuing the suspect, the officer accidentally shot himself on the leg. It was accidental.
The patient does not have any other injuries apart from the left leg. The wound was just cleaned. There was no bullet that was removed. There was no foreign body, if I can say that, that was removed, and the patient is stable.
Hayo yakijiri, mji wa Wote umetajwa kuwa na ongezeko la wizi kwenye maduka na hata kwenye makazi ya wenyeji, huku viongozi wa wanabodaboda wakilalamikia wizi wa pikipiki.
Kuanzia hii mwaka ianze, 7 zimeenda. Last year ilikuwa mingi zaidi, na ukiulizia zaidi ama ukifuatilia, unaenda unapata pikipiki zimetolewa kwa plot ndani. Hatuna ripoti yoyote ya pikipiki ambayo imetolewa kwa plot, kwa nyumba. Juu unafunga, unaweka pikipiki kwa nyumba na unafunga nyumba na unalala ndani, na ikizidi unawekelea mkuu, ikiunguza unasikia.
Na wezi walikuja wakachukua mitungi ya gas, wakachukua mabana na masimu. Mitungi walichukua 5, simu zilikuwa 2. Alafu walikuja wakakata mabati hapa juu. Na wakaingia wakachukua. Sasa tumefanya modification, tumeweka mbao, sasa walikuwa wanaingia rahisi.
Wizi huu pia umeonekana kuathiri vyumba vya bei nafuu vya serikali kuu ambavyo vimekuwepo tangu mwaka wa 1988 na baadaye ujenzi huo kusimama. Uharibifu wa vyumba 203 vilivyonuiwa kutumika na wafanyikazi wa serikali unaonekana kuendelea huku vyumba hivi vikikosa walinzi. Stephen Nzioka, KTN News kutoka Wote, kaunti ya Makueni.
Wizi wa vifaa kwenye miradi kadhaa ya maji katika kaunti ya Kilifi unaathiri pakubwa utoaji wa huduma za maji kwa wakazi. Kulingana na waziri wa maji katika kaunti hiyo Omar Said, kwa sasa mabwawa mawili kati ya manne yaliyochimbwa katika eneo hilo hayawafaidi wakazi baada ya mitambo ya kupiga maji kuharibiwa. Uharibifu huu umeathiri pakubwa usambazaji wa maji kwa wakazi.
Ni hani anda huika mbele za Mulungu.
Yani ni utu wa kutatiza ela muchikala ela kahwenzi kuteseka kaheli na madzi kura hunapiga.
Katika hii miradi ambayo tumetembelea, tumeona miradi mingine iko vizuri, mingine kidogo hali yake si nzuri, na pia imechangiwa pakubwa na matendo ya wananchi. Kuna pahali pengine tumeenda tumeona kuwa kuna waya ama nyaya zimekatwa, nyaya za umeme. Hiyo ni sabotage ambayo inafanyika, na pia tungependa kutoa onyo kama serikali ya kaunti.
Kulikwenda mtu na kenda akakata waya ya ile waya ambayo imetoka kwa sola na akaitumbukiza ndani ya kisima. Hiyo ni sabotage, kuhakikisha kwamba mtu kwa manufaa yake ya kisiasa mwananchi afanye nini? Hanufaiki.
Kina mama tulikuwa tunapitia changamoto kubwa sana, manake huku kwetu ilikuwa maji yakiisha haya kama ya mtara, tunakuwa na changamoto kubwa sana. Tunatoka distance ndefu ndo tunaweza kupata maji tena tunanunua. Sasa hii tunashukuru hii borehole venye ilikuja.
Tunaomba kabisa hasa department hii ya maji iwe inaweza kuangazia ndani ndani kabisa kwa vijiji vingine pia ambayo vinapata dakika hii pia viko na shida ya maji.
Mwanapatholojia wa serikali Johansen Oduor amethibitisha kuwa Rita Waeni aliyeuawa kinyama katika eneo la Roysambu alifariki kutokana na kunyongwa kabla ya maiti yake kukatakatwa vipande. Haya ni kwa mujibu wa uchunguzi uliofanywa kwenye kichwa kilichopatikana kwenye bwawa eneo la Kiambaa, kaunti ya Kiambu. Aidha, familia yake Waeni ilithibitisha kuwa kichwa hicho kilikuwa cha mwana wao. Mwanahabari wetu Ode Francis na taarifa hiyo.
Baada ya kichwa kinachoaminika kuwa cha Rita Waeni Mwendo kufikishwa katika hifadhi ya maiti ya City, hatimaye kilifanyiwa uchunguzi ambao ulibainisha kuwa Waeni alifariki kwa kunyongwa.
Upon looking at that head, the main findings were that the head had been chopped off on the neck at the level of C5 vertebra. This is the vertebra on the neck. There were bruising on the scalp, which to me looked like caused by a blunt object. And then upon looking at the neck structures, we also saw some fractures of bones, which are usually very important in homicide. One of the bone is called hyoid bone, which was fractured. Then there was what is called thyroid cartilage also, which had some fracture and hemorrhage.
Kichwa kilichopatikana wiki iliyopita kutoka bwawa la Ite eneo la Kiambaa, kaunti ya Kiambu, kilikuwa kimefunikwa na blauzi na kuwekwa katika mkoba wa kijani kibichi. Sasa kimetambuliwa na familia yake Rita kuwa chake.
The family told me that the forehead looked like that of their loved one. And they talked about the hair. They also talked about the teeth, the way the teeth is usually very, very important in identification. So those are the things they talked about. So though they are very sure she's the one, but we still need to go scientific. So from all this, I can comfortably conclude that what caused the death of that young lady was strangulation, after which she was decapitated and the body dumped.
Ripoti ya uchunguzi wa maiti yake ambayo KTN inayo imebaini kuwa kichwa chake Rita kilikuwa kimeoza huku alama za kunyongwa zikigundulika sehemu za shingo, huku uchunguzi ukionyesha kuwa alipigwa na kifaa butu.
Chembechembe za DNA zimechukuliwa pamoja na meno mawili, pia sehemu ya shingo au tezi pamoja na sehemu ya uti wa mgongo katika eneo la nyuma ya shingo zimechukuliwa kwa uchunguzi zaidi.
What actually we've done today, because the head is decomposed, and being decomposed, we have to be very sure and use scientific ways of knowing if indeed this head belonged to that of that lady. So there are samples we've taken which will undergo DNA just to match this head to the body which had been performed autopsy.
Haya yakijiri, mauaji mengine ya mwanaume wa miaka 26 yameripotiwa baada ya maiti yake kupatikana Jumatano asubuhi katika hoteli moja karibu na barabara kuu ya Thika.
Nimekuja kwa sababu ndugu yangu amepatikana kwa hoteli amelala akiwa amekufa, akiwa marehemu jana. Saa hizi tuko hapa City Mortuary tukishangaa sana, mtu anakuja shughuli zake za kibiashara, anaingia kulala, baadaye anapatikana amefia kwa hoteli. Jamani, sijui hii dunia tutaenda wapi? Naomba kwamba wanaohusika, kwa sababu ndugu yangu amepatikana akiwa amekufa akiwa kijana mdogo, miaka 26, kijana mdogo sana. Sheria kama kuna wale wanaofuatilia zaidi waweze kufuatilia, tuweze ili haki iweze kutendeka.
Maiti ya mwenda zake aliyetambulika kwa jina Silas Chacharioba inadaiwa alipatikana katika hoteli moja mjini Thika.
Huyu kijana ambaye sasa amepatikana na mauti hii ni kijana mdogo ambaye tumempoteza. Amekuwa mtu wa biashara, amekuwa mtoto mzuri sana. He's a hardworking boy. Lakini sasa imekuwa visa vya aina hii vya kupoteza watoto wachanga, very young people, energetic. Mtu anakuja anaingia kwa hoteli, analala, asubuhi yake anakuta ni maiti.
Familia sasa inadai haki huku mwili ukiwa umehifadhiwa katika makafani ya City hapa Nairobi.
Naam, ingawa familia imeweza kutambua kichwa kinachodaiwa kuwa cha Waeni, serikali na wapelelezi wanashikilia kwamba lazima uchunguzi zaidi uweze kufanywa wa DNA kuweza kubaini kama kweli ni kichwa cha Rita Waeni. Hayo yote yanafanyika huku mshukiwa mkuu ikiwa bado hajakamatwa. Ode Francis, KTN News, katika makafani ya City, Nairobi.
Serikali ina mipango ya kujenga kiwanda cha samaki cha kima cha shilingi milioni 100 katika ziwa la Naivasha kama njia moja ya kuboresha sekta ya uvuvi katika eneo hilo. Kiwanda hicho kitajengwa kwenye ardhi iliyotolewa na shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS.
Wanachukua samaki si mimi.
Hapa tutajenga landing site ya budget ya milioni 100 ambayo itakuwa na chumba ya barafu, chumba ya kusafisha samaki na tuweke mitambo ya kisasa. Kwa hivyo tunajua kwamba kuna mahodari ambao wanaendesha boti hapa kwa ziwa, lakini tutatuma timu ya Maritime to train coxswains hapa for free ili waweze kucomply.
Hii boti imekuja hapa, tunaomba tu vile imeland hivi na ile kazi tunatarajia ifanye ya ajabu, pia tunaomba security ya hii kifaa iambatane hapa kwa hapa na security yake, kwa sababu mahali itakuwa ikiland ni mahali ambapo inafaa kuangaliwa.
Wachimba migodi wawili wamethibitishwa kuaga dunia baada ya kukosa hewa wakiwa ndani ya chimbo katika eneo la Ikolomani, kaunti ya Kakamega. Wawili hao walikumbana na mauti Jumatano jioni, huku ikisemekana hapajakuwa na shughuli kwenye chimbo hilo tangu mwezi jana kutokana na mvua ambayo imekuwa ikishuhudiwa eneo hilo. Kisa hiki kinawadia juma moja tu baada ya mchimba migodi mwingine kufariki wiki jana, huku uongozi wa kaunti ya Kakamega ukiitaka kampuni ya kuchimba dhahabu eneo hilo kusitisha shughuli zake hadi watakapoelewana na jinsi jamii ya eneo hilo itafaidika.
Imekuwa ni kisa baada ya kisa na wakati mwingine mikasa katika machimbo ya dhahabu eneo hili la Ikolomani, maafa ya wachimba migodi yakiripotiwa karibu kila mwezi. Wa hivi punde ni wachimba migodi wawili katika eneo la Ivonda Ikolomani waliokumbana na mauti jana jioni walipoishiwa na hewa safi wakati wakiwa ndani ya mgodi.
Nimesikitika kwa kifo ya kijana yangu Edwin Mwangale. Alipomaliza form 4 alijiingiza kwa kuchimba gold ili tusaidike kwa boma, lakini nimesikitika asubuhi ya leo kuitwa amefunikwa akiwa kwa shimo la gold. Kwa hivyo mi naomba msaada kwa sababu hata kwa boma hakuna kitu chochote. Nimeshindwa vile mali nitaanzia. Kwa hivyo naomba msaada.
Na nimekuja hapa kwa mshtuko kwa sababu ya mtoto wangu. Mtoto wangu nilikuwa naye jana, bila ametoka ameenda kazini. Nimepata ripoti mwendo wa saa 4 mtoto wako amefunikwa na mchanga mahali wanachimba gold.
Hali ya migodi ya dhahabu eneo hili la Ikolomani na maeneo mengine inatoa picha ya udhaifu wa udongo, na kunyeshapo hali huwa mbaya zaidi. Ndani ya machimbo yenyewe ni giza totoro, na wanatumia kurunzi kumulika ndani na kubebwa kwenye ndoo kuingia na kutoka chimboni.
Changamoto kwa ufupi imekuwa ni utepetevu, hawakufuata zile safety protocols ambazo tumewafunza na tumewajulisha. So ilikuwa ni utepetevu ndio umesababisha vifo ambavyo tumeshuhudia kwa siku hii ya leo.
Zoezi zima la uchimbaji dhahabu linaonekana hatari mno, kwani wachimba dhahabu hawana vifaa vya kisasa. Kando na migodi yenyewe kuwepo kwa miongo kadhaa, kuta zake ni dhaifu, wachimba migodi wakiwa hatarini kila uchao. Pia wao hutumia zabaki katika mchakato wa kusafisha dhahabu, madini ambayo ni hatari kwa afya yao. Mwaka jana kampuni ya kibinafsi ya uwekezaji katika sekta ya madini ilipendekeza kuhamishwa kwa watu kwenye vijiji viwili ili kutoa nafasi ya operesheni zao, ila wakazi wakapinga, huku uongozi wa kaunti ya Kakamega ukitaka shughuli za mwekezaji kusitishwa kwanza. Aidha, ilikuwa na mipango kuweka kiwanda cha kusafisha dhahabu, ila kingekuwa kaunti ya Siaya ili kuwahudumia wakazi wa kaunti zote mbili. Hilo wakazi walipinga, wakidai asilimia kubwa ya dhahabu ipo kwenye himaya yao.
Najua serikali kuu ilikuwa imependekeza refinery kwenda kule Siaya, lakini sisi kama viongozi wa Western wa Kakamega tumesema, Mr. President, we want a gold refinery to be established hapa Ikolomani, kwa sababu wachimba migodi hapa Ikolomani wako wengi.
Dhahabu iliyoko eneo hilo inakisiwa kuwa ya thamani ya shilingi bilioni 170, na ikizingatiwa uchimbaji madini ni jukumu la serikali kuu, Wizara ya Madini kwa ushirikiano na kaunti imepewa changamoto ya kugeuza hilo kuwa ukwasi kwa taifa na kaunti. Alan Ochanda, KTN News.
Kwa taarifa hiyo, mtazamaji, ndo tunafikia tamati ya taarifa zetu za mbiu ya KTN. Muda usiokuwa mrefu makala Zilizala Viwanjani yatakujia. Kisha tutakutana tena mwendo wa saa 1 kwa taarifa za Dira ya Wiki na kutakia utazamaji mwema. Jina langu ni Zubeida Kananu.